Wanafunzi ambao ni wahitimu kwa siku ya leo, niweze kuwapongeza sana sana kwa jitihada mnazozionyesha na mlizozionyesha katika masomo yenu. Nipende kuwashukuru wazazi wote mlioweza kufika katika sherehe hii kwa ajili ya kuwaaga na kuwapongeza watoto wetu ambao kwa siku ya leo wanahitimu madarasa yao, kuna Pre-2 pamoja na darasa la 7. Wanafunzi wa darasa la 7 nawapongeza sana, hivyo nawaombea kwa Mungu kwa hizi siku chache zilizobaki muweze kujitahidi ili mkaweze kufaulu vizuri katika masomo yenu. Na hawa Pre-2 pia mnapoanza darasa la kwanza tunaombea pia masomo mema, na wazazi pia kwa ujumla tunawaombeni ushirikiano kwa watoto wote Pre-2 pamoja na hawa wahitimu wa darasa la 7.
Kwa wanafunzi darasa la 7, kazi mlioifanya ni kazi nzuri. Tumesikiliza risala ilivyokuwa inaeleza kuanzia kwenu na hata risala ya mwalimu mkuu. Hongereni kwenu wanafunzi wa darasa la 7 kwa matokeo ambayo tumeyaonyesha. Naamini ya kwamba Mungu atawapigania kwa kipindi chote ambacho mmekibakiza cha kuelekea kuhitimu mitihani yenu ya darasa la 7. Naamini kwamba Mungu atakuwa pamoja nanyi. Lakini pia nizidi kuwaombea baada ya mitihani yenu ya darasa la 7. Ninaamini ya kwamba mtapata ufaulu mzuri kama vile mlivyoonyesha katika mitihani ya nje na mitihani ya ndani. Mungu awe pamoja nanyi. Na pia kwa wanafunzi wa awali, niwaombee tu kupitia walimu wao. Hongereni kwenu, maana tunayaona matokeo yao kila wanapokuwa wanafanya mitihani yao, hata mazoezi pia. Hongereni kwenu pia. Pia nipende kushukuru uongozi wa shule, uongozi wa kanisa, lakini pia niwashukuru wazazi kama alivyokwisha kuongea mwenzangu, sitayarudia kwa sababu ya muda. Asante sana.